Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya moja ya mcharaza gitaa maarufu zaidi duniani ambaye anafahamika kwa jina la Lokassa ya Mbongo, akiwa na maana ya Lokassa mtu wa pesa. Hii ni Best TV. Lokassa jina lake kamili anaitwa Lokassa Kasia Denis. Alizaliwa pale Kinshasa nchini Kongo mnamo mwaka 1946. Lokassa alikuwa mpiga gitaa adimu kweli kweli, mwenye radha ya tofauti. Alikuwa akipiga gitaa la rhythm ambalo gitaa hilo lilikuwa haliwezi kupigwa vilivyo na mtu mwingine zaidi ya mwamba Lokassa ya Mbongo. Kutokana na kuweza kucharaza gitaa hilo, basi watu wengi waliweza kuona utofauti wake, na hapo ndipo utofauti wake wa Lokassa na wacharaza gitaa wengine ulipoanzia. Lokassa alianza taaluma yake alipokuwa kwenye bendi ya Afrisaldi by Tabu Ley, japo hapo awali mnamo mwaka 1968 bendi hiyo ilikuwa ikijulikana kwa jina la African Fiesta Nation, na yeye Lokassa alikuwa anafanya kazi zake zingine, hakuwa katika bendi hiyo. Yeye alikuwa akiweza kupiga gitaa kwenye shows mbalimbali na alikuwa akiweza kuwapigia wacheza ngoma ambao walikuwa wanafahamika kwa majina ya Atel Mbumba, moja kati ya mcheza ngoma mashuhuri kweli kweli. Mwingine alifahamika kwa jina la Mavitiku Vis, lakini mwingine alifahamika kwa jina la Dino Vungu. Hao ni watu ambao Lokassa ya Mbongo kabla hajajiunga katika kundi la African Fiesta Nation alikuwa akiwacharazia gitaa wanangoma hao. Na katika miaka 10 akiwa katika bendi hiyo ya African Fiesta, yeye mkali bwana Lokassa ya Mbongo aliweza kuhusika katika vibao vyote ambavyo viliweza kutolewa na bendi hiyo, na hivyo aliweza kupata umaarufu zaidi kulingana na radha ya gitaa lake. Mnamo mwaka 1970 Lokassa alipanda jukwani kwenye maonyesho pale nchini Ufaransa katika jiji la Paris, alipokuwa akiweza kuonyesha uwezo wake wa kuchalaza gitaa pale kwenye mashindano ya Olympia. Aliweza kuibuka kinara juu ya ubora wa kuchalaza gitaa. Lakini kama unavyofahamu ya kwamba katika maisha huwezi ukakaa sehemu moja katika maisha yako, lazima uzunguke hapa na pale ili uweze kupata changamoto mbalimbali. Lokassa aliamua kuachana na bendi hiyo na aliweza kuondoka na baadhi ya watu waliondoka na kutimukia pale Abidjan nchini Ivory Coast. Lokassa ya Mbongo aliondoka na mpiga gitaa ambaye anafahamika kwa jina la Diz Madjeku, lakini pia aliweza kuondoka na mpiga ngoma mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Ringo Moya. Na huko Abidjan walikutana na mkali wa kuimba rumba, mkali bwana Sam Mangwana, na hapo balaa ndipo lilipoanzia, kwa sababu waliweza kuachia ngoma kali kweli kweli, waliachia vibao bora kweli kweli. Lakini kama unavyofahamu kwamba kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho, Lokassa ya Mbongo pamoja na grupu ambalo waliweza kulianzisha na mkali bwana Sam Mangwana lililofahamika kwa jina la African All Stars liliweza kuparanganyika na kuweza kutawanyika pale nchini Togo mnamo mwaka 1979. Basi Lokassa aliamua kuishi katika mji mkuu wa Lome, na hapo ndipo alipojipachika jina la Lokassa ya Mbongo kwamba yeye ni Lokassa mtu wa pesa, kwa sababu waliweza kutengeneza pesa katika shows mbalimbali alizokuwa akipiga katika bendi alizopita. Lokassa aliweza kusalia pale nchini Togo, lakini mnamo mwaka 1984 alirejea pale nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Hivyo Lokassa aliweza kuendelea na upigaji wa gitaa na kujiunga na makundi mbalimbali ya ucharazaji wa gitaa. Lokassa aliweza kushiriki katika ngoma mbalimbali Mbali. Moja ya ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri kweli kweli, ngoma hiyo ilifahamika kwa jina la Roda. Na Lokassa, kulingana na uwezo mkubwa wa kucharaza gitaa, aliweza kulinganishwa na magwiji kweli kweli wa kucharaza gitaa kama mtu ambaye anafahamika kwa jina la Bopol, miongoni mwa wapiga gitaa bora kweli kweli. Lakini pia mtu kama Dichaud ni moja ya wapiga gitaa bora kweli kweli. Hiyo ni historia fupi tu ya mkali na mcharaza gitaa maarufu zaidi duniani, Lokassa ya Mbongo.